Kuangamizwa kwa Yerusalemu, sehemu ya pili. Katika somo hili tunajifunza historia ambayo ilitimia kwa hakika. Mji wa Sayuni, mji wa Yerusalemu, mji ambao ulikuwa umependelewa sana, hatimaye ilifika saa, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya kumwaga damu, mji ambao ulionekana umemwaga damu za manabii, damu za watumishi wa Mungu zilimwagika katika mji wa Yerusalemu. Watu walichinjwa, wakalazimishwa waukatae ukweli, watu walipigwa mapigo makubwa. Hatimaye mji wa Yerusalemu ukajawa na damu. Katika kitabu cha Mika 3 na ule mstari wa 10, Sayuni kwa damu na Yerusalemu kwa uovu imejengwa. Mika anasema kwamba Yerusalemu ilijengwa kwa damu, kwa uovu. Uovu ukawa umezidi katika mji wa Yerusalemu. Pale walipoamua kudhibitisha uovu mkubwa ni pale ambapo waliamua kumuua Kristo, mwana wa Mungu ambaye alikuwa amekuja kuikomboa dunia. Hapo ndipo walipokijaza kikombe cha uovu. Unaposoma Mika 3:12, Mika 3:12 anasema, basi kwa ajili yenu Sayuni utalimwa kama shamba lilimwavyo, na Yerusalemu utakuwa magofu, na mlima wa nyumba ya Mungu utakuwa kama mahali palipoinuka msituni. Huu ulikuwa ni unabii wa Mika juu ya maangamizi ya mji wa Yerusalemu. Bwana kwa rehema nyingi alichelewesha hukumu zake juu ya mji na taifa kwa karibu miaka 40 ilipita baada ya kupaa kwa Yesu. Miaka 40 ilipita, Mungu alikuwa anawapatia rehema, huenda wakabadilika. Mji uliendelea kujawa na uovu. Watu waliendelea kufanya ibada za kawaida, ibada ambazo hazina Mungu kati yao, ibada za desturi tu. Watu walikuwa wamekijaza kikombe cha uovu. Sayuni ilitabiriwa ya kwamba italimwa kama shamba, Yerusalemu utakuwa kama gofu. Bwana kwa uvumilivu wake mwingi kwa muda mrefu aliwasaidia ili waweze kupata Injili, ili waweze kubadilika, lakini cha kushangaza walizidi kukata tamaa na kwenda mbali katika dhambi. Ndipo Biblia inasema ya kwamba ule mti hata ulipokuwa unapaliliwa au kuzaa matunda, hatimaye uliamuliwa kwamba uweze kukatwa. Ndugu zangu wapendwa, Mungu daima amekuwa ni mvumilivu. Kwa muda mrefu sana alivumilia taifa la Wayahudi. Kwa muda mrefu sana alivumilia mji wa Yerusalemu ili usiweze kuangamizwa. Lakini pamoja na uvumilivu wote huu, Wayahudi walizidi kuzama katika ukaidi na uovu na kutokutubu. Chuki yao na ukatili wao kwa wanafunzi wa Yesu ulikuwa unaonyesha wazi ya kwamba wamekataa rehema ya mwisho ambayo ilikuwa imetolewa. Ndugu zangu, Mungu amekuwa na neema tele katika maisha yetu, lakini neema hiyo inaweza kufika mwisho ikiwa tutaendelea kupuuza, kukataa siku kwa siku. Utabiri wote uliotolewa na Kristo kuhusiana na maangamizi ya Yerusalemu ulikuwa sasa unakwenda kutimia neno kwa neno. Wayahudi walipata uzoefu wa kweli wa maneno ya Mwokozi, kwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa tena. Injili ya Mathayo 7 na ule mstari wa 2. Ishara na maajabu yalionekana yakibashiria maafa na maangamizi ya usiku wa manane. Nuru isiyokuwa ya kawaida iliangaza juu ya hekalu na madhabahu. Wakati wa jioni, juu ya mawingu zilikuwepo picha za magari ya kukokotwa na farasi, na askari walikusanyika kwa vita. Makuhani waliokuwa wakihudumu usiku ndani ya hekalu walitishwa na sauti za ajabu. Ardhi ilitetemeka na sauti za watu wengi zilisikika zikilia, hebu tuondoke kuanzia sasa. Lango kuu la mashariki lililokuwa zito sana, ambalo kwa nadra sana lingeweza kufungwa na watu 20.
lilikuwa sasa limefunguliwa kwa namna ya ajabu. Habari ya kushangaza, mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana kama mwenda wazimu alijitokeza katika mji wa Yerusalemu. Mtu huyo alikuwa anapiga kelele akipaza sauti huku akitembea kupanda juu na kushuka katika barabara za Yerusalemu. Mtu huyo ambaye alikuwa anaonekana kama mwenda wazimu alitangaza ole ambao ungeujia mji. Mchana na usiku aliimba wimbo wa maombolezo kwa nguvu nyingi na kwa kurudia rudia. Kwa muda wa miaka 7 mtu huyo aliendelea kupanda na kushuka katika mitaa ya barabara za Yerusalemu. Sauti kutoka mashariki, sauti kutoka magharibi, sauti kutoka pepo nne za dunia, sauti dhidi ya Yerusalemu na hekalu, sauti dhidi ya mabwana harusi na mabibi harusi, sauti dhidi ya watu wote. Huyu mtu mgeni alikamatwa, alifungwa na kuteswa. Lakini mtu huyu pamoja na kukamatwa na kuteswa na kuwekwa gerezani hakutoa manunguniko yoyote. Aliendelea kuonya mji wa Yerusalemu akisema, "E Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wake wakazi wake." Kilio cha onyo lake kiliweza kunyamazishwa wakati walipomshika yule mtu, wakampiga, wakamuua. Akapigwa mtu yule akauawa wakati ambapo mji wa Yerusalemu ulizingirwa. Hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika maangamizo ya Yerusalemu. Kristo alikuwa ameishawaonya wanafunzi wake ya kwamba watakapoona mji wa Yerusalemu umezingirwa, basi wakimbilie milimani. Unaposoma Luka 21:20 na 21, Yesu alitoa onyo kwamba watakapoona Yerusalemu umezingirwa na majeshi ya Rumi, wanafunzi wake wakimbilie milimani. Na unajua unabii huu ulitimia kwa dhati. Wanafunzi wa Yesu waliweza kukimbia, walijiepusha na maangamizi mazito ya mji wa Yerusalemu. Ndipo muda mfupi baadaye majeshi ya Kirumi yakiongozwa na jemedari Ketio na jeshi yake yalishambulia kwa ukali sana na kuuzingira mji wa Yerusalemu. Na walipokuwa wameuzingira ule mji wa Yerusalemu wakiwa na silaha nzito, majeshi haya yalikuwa yameuzingira kabisa mji wa Yerusalemu. Lakini unabii unapaswa kutimia. Yesu aliwaonya wanafunzi kwamba mkiona mji umezingirwa, ndipo itakuwa saa ya kukimbia Yerusalemu na kuhama kabisa. Majeshi haya ya Kirumi yalipokuwa yamezingira mji wa Yerusalemu, wakati huo Wayahudi wakiwa wamejisalimisha kwamba hawana namna, ndipo kwa namna ya kushangaza majeshi ya Kirumi yakarudi nyuma, yakauacha mji, yakarudi nyuma, yakaanza kukimbia kuondoka mahali hapo. Ndipo Wayahudi wakawafata kwa nyuma, wakawashambulia majeshi yale, yakakimbia yakaenda mbali kabisa, na Wayahudi wakarudi na mateka wengine ambao wamewateka, wakarudi kwa ushindi wakifurahia ya kwamba mji wa Yerusalemu uko salama, uko na amani, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Lakini kumbe ilikuwa ni saa ya wanafunzi wa Yesu na wale ambao walikuwa wamekubali imani ya Yesu kukimbia kwenda milimani. Wanafunzi wa Yesu walipoona majeshi ya Rumi yamekimbia, ndipo wakatoka katika mji wa Yerusalemu, wakakimbia wakaenda katika mji wa Pela, katika nchi ya Perea, ng'ambo ya Yordani. Wakakimbilia huko, walio Wakristo wote wakakimbilia huko. Wakati huku nyuma Wayahudi wakishangilia mji wa Yerusalemu, kumbuka kwamba ulikuwa umezungushwa na ukuta mkubwa kabisa. Wakawa wanashangilia ushindi wakijua ya kwamba wameshinda. Lakini kwa bahati mbaya, wakati wa sikukuu ya Pasaka, wakati ambapo watu wengi wamekuja kuhiji, watu wengi wamekuja kusherehekea sikukuu katika mji wa Yerusalemu, ndipo sasa majeshi ya Rumi Chini ya jemedari Tito ndipo yalipokuja kwa silaha nzito na yakauzingira mji wote wa Yerusalemu. Hiyo ilikuwa ni saa mbaya, kwa sababu walikuwa na silaha nzito. Wayahudi walijitahidi wakashindwa, mji ukazingirwa, hali ikawa mbaya, mageti yakafungwa, hakuna kutoka nje ya mji. Na hii ndio ilikuwa habari mbaya. Mji ukaanza kuangamizwa. Baada ya siku kadhaa, wakala vyakula vile ambavyo vipo pale, vyakula vikaisha, njaa ikawa kali, hakuna kutoka nje ya mji. Majeshi ya Warumi yamekaa na silaha nzito, yoyote aliyekuwa anajitahidi kupenya kutoka nje anauawa. Wengine walikuwa wanapenya, wanajitahidi kwenda kutafuta chakula huko, wanaporudi kabla hawajafika wanashambuliwa hata na wenzao, wananyang'anya chakula, wanauana wao kwa wao. Ilikuwa ni saa mbaya sana. Maombolezo yalikuwa ni mazito, njaa ikawa kali, wakaanza kula hata vile ambavyo haviliwi, panya, mbwa, wakaanza kula nguruwe, vitu ambavyo havikuliwa, havikuruhusiwa katika maandiko. Wakala kila kitu, vikaisha kabisa. Ilifika hali ikawa mbaya, njaa ikawa imezidi, majeshi ya Warumi yamezingira mji, yoyote unayesogea pembeni na mji unauawa. Wakawaua Wayahudi wengi, mji ukazingirwa, ukaangamizwa kabisa. Unabii ukatimia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 56 na 57. Neno la Mungu linasema, mwanamke kati yenu aliye mororo na laini, ambaye hangehatarisha kuweka wayo wa mguu wake juu ya nchi kwa ajili ya umaridadi na uororo, jicho lake juu litakuwa ovu juu ya mume wa kifuani mwake, na juu ya mwanawe, na juu ya binti yake, na juu ya watoto wake atakaowazaa, kwa kuwa atawala kwa siri kwa ajili ya uhitaji wa vitu vyote katika mazingirwa na mkazo ambao adui yako atakutesa ndani ya malango yako. Unabii huu ulitimia. Wazazi walianza kuchinja watoto wanakula. Maombolezo yalikuwa ni makali, maangamizi yalikuwa ni makali, hakuna chakula, hali ilikuwa ni mbaya kabisa. Mji ukaanza kuteketezwa, njaa kali, hakuna maji, hali ni mbaya. Wakaanza kula na wao kwa wao, wakaanza kuuana, mji ukateketezwa. Hata lile hekalu ambalo lilikuwa limejengwa vizuri nalo pia likateketezwa, likaangamizwa. Tito akiwa ni jemedari akaanza kuona huruma, kwa sababu mauaji yalikuwa ni ya kutisha. Akaona huruma, akajitahidi kuwazuia askari wasiwaue. Askari wale walikuwa na hasira kali, hakuweza kuzuia hasira ile, waliwaua kwa ukatili mkubwa. Hali ikawa ni ya kutisha sana. Mji wa Yerusalemu ulionekana uko katika maangamizi makali. Tito jemedari alipoona haiwezekani kutuliza hasira kati ya maaskari, aliingia na maafisa wake na kukagua sehemu za ndani za jumba takatifu ambamo walikuwa wamejaa. Wengine waliingia katika hekalu wakajificha humo. Tito akajaribu kuzuia ili hekalu lisiweze kuchomwa moto, lakini kwa bahati mbaya mtu mmoja alirusha kitu ambacho kilienda kiliwasha moto na hatimaye hekalu likateketea, na wengi walioko ndani ya hekalu nao pia wakaangamizwa. Maangamizi mazito, mauaji ya kutisha yalizagaa kila kona, na huu ulikuwa ni mwaka wa 70 baada ya Kristo. Unabii ulitimia. Kwa hakika mji wa Yerusalemu ulikwenda katika maangamizo mazito. Hekalu ambalo walikuwa wamelitumainia nalo lilianguka chini kabisa, likaunguzwa kabisa, likateketezwa kabisa. Mauaji yalikuwa ni makubwa, waume kwa wanawake, wazee kwa vijana, maaskari kwa makuhani, wote ambao walikuwa wanajaribu kupigana wakiomba rehema waliuawa kwa mauaji ya kutisha. Idadi ya mauaji ilizidi wale wauaji. Maaskari walikuwa wakipanda juu ya malundo ya maiti ili kuendeleza kazi ya maangamizi. Ukisoma kwenye kitabu cha Historia ya Wayahudi ukurasa ule wa 16 kinaeleza vizuri namna matukio haya yalivyokuwa yanafanyika. Mji wa Yerusalemu uliangamizwa kwa maangamizo mazito. Haya ni maonyo. Mungu anapotoa maonyo ni heri kuyafata na kuyatii. Hapo ndipo penye usalama. Hakuna amani kwa kukataa maonyo ya Mungu. Amani ya kweli ipo katika kutii maagizo ya Mungu. Maangamizo mazito na makubwa yanakuja mbele yetu kwa wote ambao wanamkataa Bwana. Hebu Bwana tusaidie ili tuweze kumkubali yeye, tuweze kuwa upande wake, ili tuweze kuwa salama. Yerusalemu pamoja na kwamba ulikuwa ni mji ambao umependwa, umependelewa, ilifika hatua ukaangamizwa kabisa, ukawa kama shamba. Ndivyo itakavyokuwa, na ni onyo zito kwa ulimwengu huu ambao unakwenda mwisho. Mungu atusaidie ili tuweze kuwa upande wake. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa neno hili. Tusaidie tukaweze kuzifanyia kazi. Tusaidie tukaweze kuwa salama katika mikono yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.